Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kiteto mkoani Manyara imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela Yeremia Chidaka, mkazi wa kijiji cha Dongo wilayani Kiteto, baada ya kufanya ngono na kumtia mimba mtoto wake wa miaka 16. Mtuhumiwa amekiri kosa hilo mbele ya hakimu mkazi Mosi Sasi na kusema hataki kuisumbua mahakama na kusema aliamua kumpa mimba mtoto wake huyo ili asiolewe na mwanaume wa kabila la Wakamba. Imeelezwa kwamba baba huyo alimuuliza mke wake juu ya swala la kutotaka mtoto wao aolewe na Wakamba, lakini mkewe alimjibu kwa dhihaka ya kwamba kama hataki aolewe basi amuoe yeye, na ndipo alipoamua kumpa ujauzito. Alipotakiwa kujitetea, mtuhumiwa aliomba mahakama impunguzie adhabu kwa kuwa shetani alimpitia na akatenda kosa hilo, huku mwendesha mashtaka wa polisi mahakamani hapo Inspekta Wilfred Molel akisema jeshi la polisi halina taarifa kama mtuhumiwa aliwahi kufanya kosa zaidi ya hilo na kumwomba hakimu kumpa adhabu inayo stahili. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kiteto mkoani Manyara imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela Yeremia Chidaka, mkazi wa kijiji cha Dongo wilayani Kiteto, baada ya kufanya ngono na kumtia mimba mtoto wake wa miaka 16. Mtuhumiwa amekiri kosa hilo mbele ya hakimu mkazi Mosi Sasi na kusema hataki kuisumbua mahakama na kusema aliamua kumpa mimba mtoto wake huyo ili asiolewe na mwanaume wa kabila la Wakamba. Imeelezwa kwamba baba huyo alimuuliza mke wake juu ya swala la kutotaka mtoto wao aolewe na Wakamba, lakini mkewe alimjibu kwa dhihaka ya kwamba kama hataki aolewe basi amuoe yeye, na ndipo alipoamua kumpa ujauzito. Alipotakiwa kujitetea, mtuhumiwa aliomba mahakama impunguzie adhabu kwa kuwa shetani alimpitia na akatenda kosa hilo, huku mwendesha mashtaka wa polisi mahakamani hapo Inspekta Wilfred Molel akisema jeshi la polisi halina taarifa kama mtuhumiwa aliwahi kufanya kosa zaidi ya hilo na kumwomba hakimu kumpa adhabu inayo stahiki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.